Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wala hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa nafa wal intifa wa fada al-istifada wal hatha ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa dalalatan ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na rahma kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa siku ya leo katika darasa letu fupi katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri al-muyassara katika sura tunazozipitia katika sala zetu za kila siku. Tulikuwa bado tungali kwenye Suratul Ghashia na huenda tukamaliza leo. Tulikuwa tumezungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipiga mifano ya vitu mambo manne au vitu vinne. Jambo la kwanza alimueleza huyu mwanadamu kwa kumweleza jambo iliyokuwa mikononi mwake, ibili, ngamia. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, na maajabu ya ngamia. Mwenyezi Mungu anamuonesha huyu mwanadamu hii maajabu ya huu ngamia inatosha kuwa mazingatio ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini kama kunayo kufufuliwa siku ya mwisho, na yote anayo ahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa peponi, na wote anawaahidi kwa mambo ya watu adhabu ya kwa moto ya watu wa moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampigia huyu mwanadamu ni mbingu ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoinua mbingu isiyokuwa na nguzo yoyote ya kuishikilia, lakini Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviumba vikubwa vikubwa vyenye kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake ni mbingu. Tulizungumzia mbingu ni kiumbe, ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa na ukubwa, iliyokuwa ya maajabu, lakini inabaki mbinguni, tunaiona juu, yenye haishikiliwe na chochote isipokuwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Nabii Allah Musa alayhi salam aliwahi kumueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nataka nijue hizi mbingu namna zinavyoshikiliwa, namna unazishika hizi mbingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kumupa utulivu Nabii Allah Musa na kuonesha Nabii Allah Musa kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamweleza Nabii Allah Musa achukue vaze mbili ama achukue vikombe viwili vyenye vikombe viwili avijaze maji, kisha asimame na hizo vikombe hadi atakapokujia na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiseme chochote, asichukue hatua yote, ni hadi apate amri kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa akachukua vikombe viwili vya maji mikononi akasimama navyo, lakini ikaja moja katika viumbe dhaifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yenye kuhakikisha udhaifu wetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikamjia Nabii Allah Musa usingizi, moja kwa moja vikombe viwili vikaanguka na kuvunjika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Nabii Allah Musa, mimi ningekuwa na sifa yoyote ya upungufu kama sifa yenu ya binadamu ya usingizi au kulala, basi ujue kama hakungekuwa kitu chochote kingeshikika, hakuna kitu yoyote ingebaki na ustawa yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akasema ndani ya Qur'an, la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapati usingizi wala kulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea akisema katika ifuatayo, tukazungumzia na mbingu. Ndugu zangu Waislamu, ni mbingu hii tunaona juu yetu hapa.
Ndiyo tunaona tunasema ni juu ni mbingu, lakini sio mbingu ya mbingu inakusudiwa. Mbingu iko mbali sana. Hii tukasema ni kubatu zarqa, ni kubatu zarqa, ni kivuli tu ya mbingu tunaona juu yetu. Mbingu yenyewe iko mbali tena mbali zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wa ila aljibali kaifa nusibat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuleta mfano wa tatu, akimtolea jambo lingine tatu kwa huyu mwanadamu ili apate kuzingatia na kujua kama Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu mwanadamu apate kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, je, haangalie ama hatizame milima namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka ithibiti ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, je, huyu mwanadamu hatizame milima? Je, hakungekuwa milima? Je, hii ardhi ingepata kudhibiti? Je, sisi kweli tungikaa katika ardhi hii? Ardhi hatungikaa kama hii milima ingekuwa. Hii milima ndio inathibiti ardhi, inatulia. Bila hii milima hakuwezi kuwa utulivu yoyote ya ardhi. Tunavyoona ikija tremblement de terre, mtetemeko wa ardhi inapokuja ya sekonde sijue 3, 4, 5, tunaona madomage, tunaona makonsequences, madega zinafanyiwa kwa zilzala au kwa tetemeko la ardhi ya sekunde karibu 3 ama 4, na ikifika 6, 7 inakuwa ni maajabu zaidi. Hiyo ni moja kuonesha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka hizi majabali, kaweka hizi milima ili ipate kudhibiti ardhi. Na hizi milima tunavyoona, wanavyochuoni walivyosema, tunaona hii mlima tunaona ni 10% ya ukubwa ya mlima. Manake ukubwa wa mlima uko chini ya ardhi. Wanasema 90% ya milima iko chini ya ardhi, na hii mlima tunaona mbele yetu, mbele ya macho yetu ni 10% peke yake. Na ile milima yenyewe inathibitiwa na nini? Milima inathibiti ardhi, na milima yenyewe inadhibitiwa na nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waljibala waljibala autada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu kaweka milima, kuna milima ndani ya milima, kuna milima yenye inakuwa sous forme ya kamba, zinakuwa huko chini, huko kwenye tunasema 90% milima iko chini ya ardhi. Sasa kuna milima nyingine inakuwa sous forme ya kamba hivyo hivyo, autada. Wanachuoni wanasema ni mfano ya kamba inayodhibiti tati. Hizo tati tunauza, zile tati tunazoona tunazofunga, hizo kamba zinazofunga tati ndio zinaitwa autada. Basi kuna milima Mwenyezi Mungu kaziumba zina forme ya hizo kamba, ni milima lakini ni kamba kulingana na milima zingine, ndio zinadhibiti milima. Wa ila aljibali kaifa nusibat, wa ila aljibali kaifa nusibat. Hakika milima ni mikubwa na milima zinadhibiti ardhi, na milima kwanza zina role iliyokuwa kubwa hata katika maisha ya binadamu. Milima zina role kubwa sana. Milima zinatumiwa kama protection, yani ngome, zinatumiwa kama protection wakati ya vita. Milima zinatumiwa katika strategy za vita, yani jeshi ama jeshi lolote litakapokuwa juu ya mlima, basi zitakuwa zinadhibiti mazingira, zitakuwa zinahukumu mazingira. Ndio pale unaona kwenye mavita, mastrateji nyingi za vita, unakuta kila watu wanagombania wafike wapi? Kwenye mlima wa ile mlima iko chini ya kontrole wao, na itapokuwa kinyume, basi ujue mwenye ile jeshi yenye iko juu ya mlima itakuwa ni wakontroleni nyinyi. Na tunaona tuko na experience au tuna mfano iliyotokea katika Ghazwatul Uhud, katika moja katika vita za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiitwa Ghazwatul Uhud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza maswahaba zake, alichagua katika ile katiba za majeshi, akachagua katiba moja majeshi, akasema nyinyi msitoke juu ya hii mlima kihali yoyote mpaka msubiri amri kutoka kwangu. Na hapa ni mafundisho mengine, ndugu zangu Waislamu, tunaposikia amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la buda tuichukulie na mazingatio. Na hapa hii vita ilikuwa ni mafundisho kubwa kwa umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yote aliyotuamrisha, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yote aliyotukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale walipoona Waislamu wanakuwa na dalili ya ushindi, Dalili ya victoire, wanaanza kuona wale wamshirikina, wale makufare wanaanza kukimbia, wale waliokuwa Waislamu waliokuwa juu ya mlima wakasema, sisi tulishashinda na sisi tunaweza tukashuka. Wamoja wakasema hapana, Mtume alisema tusiteremuke isipokuwa kwa amri yake. Walipoteremuka, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni fundisho inabaki katika tarehe ya Uislamu mpaka siku ya Kiyama. Basi ikakuwa ni matatizo kubwa kwa Waislamu, Waislamu wakapata makosekansi, Waislamu wakakufa wengi kwenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa vipi? Ile jeshi ya makafiri walipoona lile jeshi la Waislamu lilikuwa juu na ile jeshi ndio ilikuwa na watisha zaidi, walipoona wanateremuka, ile jeshi ya makafiri wakazunguka nyuma mlima wao, wakaenda wakakontrole mlima kwa juu yake. Basi ndio wakaanza kuwatakia Uislamu. Hivyo hivyo Mtume aliumia sana. Kusira rubaiyatu sallallahu alaihi wasallam, jino yake ilivunjika. Washuja jabinahu sallallahu alaihi wasallam, usupaja uso wake iliingia mpaka ndani ikakata uso wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatokewa na damu nyingi. Juu ya nini? Kumukhalifu, kwenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au masahaba walifanya, masahaba wengi walifariki katika ile ghazwa, na ni vita wenye Waislamu walikufa wengi katika mwanzo wa Uislamu, ndio vita ya kwanza Waislamu walikufa wengi. Ile yote ni mafundisho kuonesha kama, ndugu zangu Waislamu, mtume si mtu wa kawaida, na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ya kwenda nayo kinyume wala pembeni, sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliendelea kusema, wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kupiga mfano ya nne kuelezea hawa wamshirikina, hawa makafiri, hawa wasioamini kama kuna siku ya mwisho, hawa wasioamini kama kuna siku ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waeleza, wa ila al-ardi kayfa sutihat, je, hawatizame na ardhi ilivyotandikwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia hii ardhi, ametandikwa, sisi tunaishi katika ardhi, mgongo ya ardhi, tunaona kila kitu iko sawa, tuna utulivu yoyote kamili juu ya mgongo wa ardhi. Na hii ardhi, ndugu zangu Waislamu, ardhi iko kwenye forme ya ballon, iko kwenye forme ya ballon, tofauti na wale wanachoni wengine walisema kama ardhi iko plat, maana yake haina forme ya ballon. Lakini na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dalili ya kuonesha kama ardhi iko kwenye forme ya ballon ni katika Qur'an, Mwenyezi Mungu aliposema yukawiru layla ala nahari wa yukawiru nahara ala layli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anatoa, analeta rotation, anatoa juu, anatoa usiku katika rotation ya mchana na anatoa mchana katika rotation ya usiku. Hii ni dalili tosha kuonesha kama forme ama shape, forme ya ardhi iko katika forme ya mudawara, iko katika forme ya ballon, yani ya kiviringo, inazunguka, sio jinsi walivyosema. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini itakuwa forme ya ballon kisha sisi tuko katika ardhi, tunastawi katika ardhi wala hatuanguke? La, tunasema Mwenyezi Mungu iko katika forme ya ballon, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka, kaistawisha nikawa makini ili watu waishi kwa makini kwa mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni mifano ine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapigia wale wasiomwamini, wale washirikina, wale waliokufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano hizi ya mambo nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawatolea ndani ya Qur'an. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaendelea kumweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhakkir innama anta mudhakkir. Mwenyezi Mungu anamweleza mtume wake, kumbusha, hakika wewe ni mwenye kukumbusha tu. Wewe Muhammad ni mwenye kukumbusha tu, sio zaidi hapo. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hidayah yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali na sisi hivyo hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, yani fikisha kwa watu. Wewe Muislamu, sisi ni umma dawa, sisi ni katika umma Yenye sisi wote ukishakuwa Muislamu na wewe unaingia katika ile njia ya kutoa watu katika giza na kuwapeleka katika njia ya uongofu. Basi utangaze, umfikishie mwenzako, fikishia wenzako, fikishia wenzako Waislamu, fikishia asiyekuwa Muislamu, walau kama ni hata kama itakuwa ni aya moja peke yake. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza mtu kwa ulima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hii ndio njia, hii ndio njia ya na walingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo, katika njia mambo yaliyokuwa sahihi, katika mambo ya sawa. Kwa nani? Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote anajidai kama anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana wewe ikiwa wajua kama ni mfuasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wajua kama wewe uko katika umma yenye unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima kwako ufanye nini? Na wewe vile vile uinenganie watu katika usawa, na nengania watu katika njia sahihi. Na njia sahihi ni gani? Ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Hii ndio kulingania watu, ni kulingania watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika njia ya sahihi. Kwa njia gani? Kwa hikma. Kitu ya kwanza ni hikma. Ukakuwa mlinganiaji lazima uwe na hikma. Ukakuwa mlinganiaji lazima ujue kulingania watu na mawaidha mazuri, sio linganie watu na mambo ya kuwatisha, kulingania watu na mambo ya kuwaogopesha, ya kuwaintimidate. La, lazima walinganie watu na mambo mazuri, mawaidha mazuri. Unalingania watu vile hivyo hivyo na hikma, kisha ujue kama hidaya ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakkir inama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaitir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza sio wewe utakayewatawala, uwalinganie watu tu. Wewe kazi yako ni kulingania watu, lakini kuwatawala la, mwenye kutawala ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa inatupatia mafundisho, wakati wewe unalingania watu, jua kama mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kumlazimisha mtu. Ukishaona wewe Muislamu unakuwa unafanya ibada kwa kumwogopa mtu fulani, wafanya kitu fulani, na sio ibada peke yake, jambo lolote walifanya kwa kuogopa, ikiwa sifanye watanipiga, ikiwa sifanye watanifanya kitu fulani, ikiwa kama fulani hanioni nafanya jambo fulani, basi itakuwa yani unakuwa unafanya jambo sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii itakuwa haiko sahihi, haiko kulingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unang'ang'ania watu mpaka unakuwa unataka watu waende hivyo hivyo wao wataka. La, sio hivyo. Hidaya inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa hidaya ziko mbili, tulizungumza katika darasa zetu tulipita, kuna hidayatul mauna wa tawfiq, hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna hidayatul irshad. Hidayatul irshad hii ni sisi kulinganiana. Unalingania mtu, unamwelekeza njia sahihi, ndugu zangu fanya hivi ndio sahihi, Mwenyezi Mungu anataka hivi, Mtume alisema hivi. Hii ni unamwelekeza mtu, ni kuelekeza mtu na kumuongoza mtu. Hii ni kwa kila wote, sisi wote Waislamu, na kuanzia mitume mpaka sisi wote Waislamu. Lakini alhidayatul mauna wa tawfiq, hii ni hidayah ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwelekeza mtu. Mwenyezi Mungu walikulingania kwa jambo fulani, wewe unalitekeleza. Jua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafuata yale ulioelekezwa na ndugu yako fulani. Hizo ndio aina za hidayah, na ndio pale utakuta katika dua zilikuja katika dua tunazosoma, Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Hii ni dua mara nyingi tunaileta katika dua zetu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na atujalie sisi tuwe sababu ya kuongoza watu wengine, na sisi tuwe ni njia ya watu kuwa uongofu kwa watu. Ni dua tunaileta kila siku, maana yake tujue kama mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, isipokuwa yule ataitupia mgongo Mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatupia mgongo na kukufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayu'adhibuhu Allahu al-adhab al-akbar. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu mwenye anapatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mgongo na kukufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwahidi atamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa. Adhabu iliyokuwa kubwa, maana yake kuna adhabu ndogo na kubwa. Na wanachuoni wanasema adhabu ndogo ile adhabu mmoja anapata hapa duniani na adhabu mtu anapata kaburini, hii ni adhabu ndogo. Na adhabu iliyokuwa kubwa ni adhabu ile ya siku ya mwisho, wakati pindi jua itashuka chini, itashuka inafikia mtu kwenye utosi wake na moto na kuingia au kuingizwa moto wa Jahannam. Hii ndio itakuwa adhabu iliyokuwa kubwa. Na wanachuoni wengine wanasema adhabu kubwa ni ile itakuwa watu watakapoingizwa moto wa Jahannam. Wale watakaokuwa moto wa Jahannam, ile ni adhabu ndogo. Wale watakaokuwa chini ya moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, yani wanafiki watakuwa chini ya moto. Maana yake kutakuwa kwanza watu wako ndani ya moto, kisha kuna kwa wale wako chini ya moto. Wa baadhi ya wanachuoni wanasema adhabu kubwa yenye Mwenyezi Mungu anaahidi hapa ni wale watakaokuwa chini ya moto ya Jahannam. A'adhana Allah wa iyyakum minan nari Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge pamoja mimi na nyinyi na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimalizia anasema inna ilaina iyabahum, anasema hakika kwetu ndio marejeleo, kwetu ndio mtarudilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia hakuna njia yoyote isipokuwa tutarudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma inna alaina hisabahum, kisha ni kwetu ndio tutafikisha hisabu zao, kwetu ndio kitakuwa hisabu. Kwanza marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Maryam, anasema wa kulluhum atihi yawmal qiyama farda, yani kila mtu, yani nyinyi wote, kila mmoja wenu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na wanachuoni wanasema faman kana, ikiwa wewe wajua kama utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua kama kuna wukufu, kuna wakif, kuna wukufu, jua kama kuna kusimamishwa. Na ikiwa kama wajua kama kuna kusimamishwa siku ya Kiyama, jua kama kuna masulia, kuna responsibility zenye utaulizwa. Na ukijua kama kuna responsibility siku ya Kiyama, ujue kama tayarisha majibu za kujibu paraporo na makesto utaulizwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma inna alaina hisabahum, kisha na ni kwetu tutawafuatia hisaba. Mwenye atakuta hisabu yake siku ya mwisho, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, wale watakaopewa kitabu chao katika mkono wa kulia, basi wale watakuta siku ile ya Kiyama mambo yao yote itakuwa rahisi, mambo yao itakuwa nini? Itakuwa nyepesi siku ya Kiyama. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, na wale wataopewa kitabu yao nyuma mgongo yao, basi ile siku kwao itakuwa ni siku ngumu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina.